Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kituo hiki kinahudumia kata tatu, kata ya Mshewa, Msindo na Kisiwani. Hivyo kina wananchi wengi sana ambao wanahudumiwa katika kituo hiki. Na wodi ya wanawake na wanaume hazipo kabisa. Hivyo anapotokea mgonjwa ni lazima apelekwe katika hospitali ya wilaya Same kilomita 30. Je, serikali haioni umuhimu wa kufanya haraka kujenga majengo haya ili kusogeza huduma kwa wananchi? Swali langu la pili, kituo hiki kiko karibu na makaburi na kwa sababu hiyo wagonjwa waliolazwa pale hususani wodi ya mama na mtoto wanaona matukio yote ambayo yanaendelea wakati wa mazishi, hivyo huwa na hofu sana. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga uzio kwa haraka katika kituo hiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swali lake la kwanza, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana na uhitaji wa kituo cha afya hichi, na ndio maana serikali tayari ilishaleta milioni 490 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya awali. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea na awamu ya pili ambapo serikali italeta fedha kwa ajili ya kujenga wodi ya wanawake, wanaume pamoja na watoto, na serikali itafanya hivyo kwa kuzingatia umuhimu mkubwa sana wa huduma inayotolewa katika kituo hichi cha afya. Lakini kuhusiana na swali lake la pili ambalo linahusiana na swala zima la uzio, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wajibu wa msingi aweze kufanya tathmini katika eneo la kituo cha afya hichi, ajue gharama zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi wa fensi, na kupitia mipango na bajeti katika halmashauri inayotokana na mapato ya ndani waweze kutenga fedha kwa ajili ya kuanza kujenga uzio huu, na serikali kuu pale nguvu itakapopungua, serikali kuu itakuja kuongezea, lakini mkurugenzi aanze kazi hii.
Leo sitaki historia, sitaki kujenga hoja, nenda moja kwa moja kwenye swali. Ukianza tu kujenga hoja, nazima maiki nampa anayefuata. Mheshimiwa Jonas Van Zeeland, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba kuuliza swali la nyongeza. Tarafa ya Mgeta ina kata 7 na ina kituo kimoja cha afya.
Swali.
Naomba kuuliza swali, je, lini serikali itatuongezea kituo kingine cha afya katika tarafa ya Mgeta?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ya uwakilishi anayoifanya katika jimbo lake. Naomba nimhakikishie kwamba serikali katika mwaka huu wa fedha italeta fedha za kuanzia milioni 250 kwa ajili ya kuanza kujenga vituo vya afya vya kimkakati katika kila jimbo. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na wewe utakuwa miongoni mwa wabunge ambao watakaopokea fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya kwenye majimbo yao.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itapeleka fedha za kujenga kituo cha Masieda Gemba ambako tulishia kwenye mpango wa kujengwa?
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa wabunge wote wamepokea pongezi zako za maswali na mimi pia shukurani zenu nimeshazipokea za nafasi ninayowapa. Moja kwa moja kwenye majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyotangulia kusema kwamba katika mwaka huu wa fedha serikali italeta milioni 250 za kuanza ujenzi wa kituo cha afya cha kimkakati katika kila jimbo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na yeye katika jimbo lake fedha hizi zitamfikia.
Mheshimiwa Zakaria Isai, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali italeta fedha za kujenga kituo cha afya katika tarafa ya Nambis ambako ni miaka 4 tumeomba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Zakaria Isai kwamba fedha katika mwaka huu wa fedha milioni 250 zitaletwa katika jimbo lako kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya cha kimkakati.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itapeleka pesa katika kata ya Image? Kwa sababu inatakiwa mawodi na maabara ili wananchi wasiende umbali mrefu kupata matibabu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuimarisha miundombinu katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya msingi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari fedha zimekuwa zikitoka kwa awamu kwa ajili ya kuboresha vituo vyetu hivi vya kutolea huduma za afya msingi. Nimhakikishie serikali itaendelea kuleta fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu aliyohitaji.
Mheshimiwa Mchungahela, swali la nyongeza.
Lini serikali itapeleka pesa kumalizia jengo la OPD katika kituo cha afya cha Chungutwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mchungahela kwamba serikali tayari imekuwa ikileta fedha kwa ajili ya kuanza kujenga majengo ya awali, na serikali inajenga miundombinu hii katika vituo vyetu hivi vya afya, lakini vituo vya kutolea huduma ya afya msingi kwa awamu. Nimhakikishie kwa awamu inayofuata serikali itaweka kipaumbele kikubwa sana kwa ajili ya kukamilisha majengo haya ya OPD katika kituo hichi cha afya.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Ni lini serikali italeta fedha kwenye kituo cha afya Nyang'hwale kwa ajili ya kujenga jengo la X-ray?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Hussein Amar kwamba serikali inaleta fedha kwa awamu kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya msingi, na kama alivyoainisha jengo hili la X-ray, serikali italeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha linajengwa ili liweze kuanza kutoa huduma hizi kwa wananchi.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Serikali ina mpango gani wa kujenga majengo muhimu katika kituo cha afya cha Maili 5 jimbo la Tabora mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Hawa Mwaifunga kwamba serikali inajenga miundombinu katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya msingi kwa awamu. Tayari serikali imejenga majengo ya awali na inaendelea kuleta fedha kwa awamu kwa ajili ya kuboresha na kukamilisha miundombinu mingine katika vituo vyetu hivi vya kutolea huduma ya afya msingi. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, fedha zitaletwa kwa ajili ya kuendeleza kujenga miundombinu katika kituo cha afya hichi ulichokitaja.
Mheshimiwa Mtaturu, swali la nyongeza.
Ni lini serikali italeta fedha kumalizia ujenzi wa jengo la theater katika kituo cha afya Ntuntu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mtaturu kwamba serikali inafahamu umuhimu mkubwa sana wa vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya msingi, na ndio maana serikali inaleta fedha kwa awamu kwa ajili ya kuviendeleza, kuvijenga vituo hivi vya kutolea huduma ya afya msingi. Kwenye kituo cha afya hichi ulichokitaja na jengo hili la theater, ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali italeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha jengo hili linajengwa na lianze kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Vituo vya afya vya Kalenge na Nyabusozi vilitengewa pesa shilingi milioni 500. Ni lini pesa hii italetwa kwa ajili ya ukarabati wa vituo hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Ezra Chiwelesa kwamba serikali ina nia thabiti ya kuhakikisha inaimarisha utoaji wa huduma za afya msingi, na ndio maana inaleta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika vituo hivi vya kutolea huduma ya afya msingi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa awamu serikali itaendelea kuleta fedha kama ilivyotanguliza fedha za awali awamu iliyopita, awamu inayofuata fedha zitakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vituo hivi vinaendelea kuboreshwa na vinajengwa ili wananchi waweze kupata huduma bora.
Mheshimiwa Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Hii nauliza mara ya tano. Seriously. Kata ya Kihagara watu wanalala watano watano wanne kwenye kitanda. Ni lini wodi itajengwa katika kijiji cha Kihagara kwa ajili ya kituo cha afya Kihagara?
Mheshimiwa Stella Manyanya, kama unauliza mara ya tano na ni swali la nyongeza, nafikiri lije la msingi ili ujibiwe swali lako kikamilifu, kwa sababu kama ni mara ya tano alafu unauliza kitu hicho hicho na bado majibu hayajakutosheleza, mimi nashauri swali lako lije kama swali la msingi ili uweze kupata majibu mahususi kwa ajili ya hicho kituo cha afya.
Mheshimiwa Spika, ni pamoja na maswali ya msingi.
Au ulishauliza hayo ni ya msingi?
Nasema nilishauliza pia swali la msingi kuhusiana na swala hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Injinia Manyanya kwamba nia ya serikali Ni kuhakikisha inaendelea kuboresha huduma za afya msingi, na ndio maana serikali inatoa fedha kwa awamu kwa ajili ya kuimarisha miundombinu katika vituo vyetu vya afya, hospitali na zahanati. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia serikali kuu, lakini kupitia mapato ya halmashauri itaendelea kuleta fedha kwa awamu kwa ajili ya kuendelea kuimarisha na kukamilisha miundombinu yote inayohitajika katika kituo hichi cha afya ili wananchi waweze kupata huduma iliyo bora katika kituo hichi ulichokitaja Mheshimiwa mbunge.